Wanarudisha mabomu ya machozi wanajeshi hao.
Pia kuhusu kodi zetu. Makamanda sisi ndo makamanda. Ndio. Ulishonewa wenyewe.
Nilikwambia wakati malaika amejiandaa, alikuja mtu akaniambia nifanyeje, nikampa maelekezo. Sawa. Mtu huyu hakuwa mtu mwingine bali alikuwa Humphrey Polepole. Amen. Kwa sababu alishapiga tarumbeta ambazo Mungu ameziamuru na amepiga tarumbeta kwa nguvu zote, na ndiyo maana sasa amepewa tarumbeta zingine 5 ili aweze kupiga, ili aweze kuzipiga, maana amefaa kwa Mungu, amefaa kupewa zingine. Na hizi tarumbeta hizi ni zimefungwa kibwebwe, malaika wamefunga kibwebwe, maana yake piga ni kupige. Kwa hiyo baada ya tarumbeta hizi kupigwa, niliona makundi kwa makundi yakitokea kaskazini na mengine yakitokea magharibi. Makundi yaliyotoka kaskazini yalielekea kusini na makundi yaliyotoka magharibi yalielekea mashariki. Yalikuwa makundi mengi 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 sana, kwa spidi ya ajabu, yani spidi isiyozuilika. Kwa hiyo wewe ukitaka kuyazuia haya makundi, aisee, hautaweza, hautaweza. Na kabla sijatoa ujumbe huu, tumeshaona makundi hayo yakianzia kaskazini. Yaani unabii ushaanza kutimia hata kabla sijautoa. Tumeshaanza kuona makundi kutoka kaskazini. Makundi kutoka kaskazini tumeshaanza kuona Nepal, tumeona Ufaransa. Kwa hiyo yanakuja hayo makundi. Yaani huo mfumo unakuja. Unakuja, yaani unakuja kwa mfumo ambao haufikirii, wala hautazamii, ndio unakuja. Kila kitu kinakuja kwa namna yake. Mungu aliposema na Israeli kuvunja ukuta wa Yeriko, Israeli walizunguka ukuta siku 7 na siku ya 7 wakazunguka mara 7, afu akaambiwa pigeni kelele na tarumbeta ikapigwa. Tarumbeta ni matukio, sawa? Yeriko, Israeli akazunguka ukuta wa Yeriko mara 7, siku 7 kwa siku 7, siku ya 7 akapiga mara 7 na akaambiwa piga kelele. Tarumbeta itakapopigwa mpige kelele. Na tarumbeta ilipopigwa, walipopiga kelele ukuta ukadondoka. Amen. Kwa hiyo hapo utaona maagizo ya Mungu jinsi yanavyofanya kazi tofauti na wewe unavyodhani. Ukuta wa Yeriko ilikuwa sio rahisi, haiwezekani kuupanda wala kuuvunja. Lakini kwa neno la Mungu ulivunjika. Na ndicho kinachokwenda kutokea. Tarumbeta 3 zimepigwa, mihuri mitano imefunguliwa, mihuri mitano imefunguliwa na zinapigwa tarumbeta 5 kwa pamoja. Maana yake mihuri mitano ilifunguliwa kwa mmoja mmoja. Muhuri wa kwanza ukafunguliwa mihuri mitano. Sasa zinapigwa tarumbeta 3, zikapigwa 3 kwa pamoja, na sasa zinapigwa tena tarumbeta 5 kwa pamoja. Maana yake Mungu anaenda kuinua matukio katika taifa ili kuangusha ukuta wa Yeriko, ili kumwangusha huyo Mungu wa Tanzania ambaye ameshikilia maisha ya Tanzania, yaani ukuta wa Yeriko ambao umezuia wa Tanzania. Huo ndo ukuta wa Yeriko. Msikia, ukuta wa Yeriko ndo huo ambaye Israeli aliuangusha. Kwa nini? Kwa kelele. Ndo huo ambao unatakiwa uanguke kwa kelele. Ndo huo unatakiwa ili Israeli aingie. Huo unatakiwa uanguke ili Israeli aingie ndani. Na ukuta huo kama nilivyosema ndo Mungu wa Tanzania. Kwa hiyo atadondoka kwa kelele. Mwanzo Mungu alisema watu wanyamaze kimya ili kupitia kimya. Ili kupitia kimya Mungu alete mshindo. Nani mtanyamaza kimya, Mungu atawapigania ninyi, yaani mtanyamaza kimya. Lakini Mungu huyo huyo akafanya watu wafanye makosa. Mungu huyo huyo Kafanya namna hiyo ili kutoa kwenda kinyume na ile sheria ya mwanzo, kwa sababu kwa kukaa kimya watu watajua kama ni Mungu. Kwa hiyo kwa kupiga kelele ndio watu watajua kama ni Mungu. Maanake Mungu anatoa njia ya kwanza alafu anaivunja, anatoa njia nyingine. Kwa sababu njia ya kwanza haiwezi kumtukuza yeye. Katika hizo tarumbeta tano utaona matukio makuu matano yakiendelea huku na huku. Hiyo ndiyo maana yake. Hiyo ndiyo maana yake. Kwa hiyo wewe usishangae. Anavyowaza ni kitu kingine, anavyofikiria ni vingine kwa mawazo yake yeye. Yaani mtu anawaza vile anavyofikiria yeye. Baada ya hizo tarumbeta tano ndiyo hayo matukio ambayo yametokea. Maana yake kama tarumbeta tatu za mwanzo ambazo zilipigwa juu ya kanisa, watu tofauti, zikapigwa kujenga hekalu, zikapigwa, zikapigwa na zikapigwa, lakini watu hamkuzisikia wala watu hamkutaka kusikia. Sasa zinapigwa tano kwa pamoja. Kwa hiyo ole wako, ole wako, ole wako wewe Tanzania, ole wako wewe Mungu wa Tanzania. Ndio maana nimesema katika mapigo haya matano hautatoka, hautasimama. Wewe na kikundi chako hautasimama. Maana mapigo haya ni kwa ajili ya waovu duniani kote, na kwenda kutimia kwa ile barua ya kwanza, ile barua ya kwanza ambayo ilitolewa, barua ya kwanza ambayo ilitolewa, sehemu ya kwanza sikumbuki ilikuwa juu ya nini, sehemu ya pili ilikuwa ni juu ya hayo unayoyaona duniani, hayo unayoyaona duniani yanayotokea duniani yatakuja na kwako Tanzania, ile barua. Na sehemu ya tatu kasema msikilize mjumbe wangu niliyemtuma barua akufikishie. Na sehemu ya kwanza nahisi ilikuwa ni kuhusu Tanzania, sehemu ya pili kuhusu juu ya tarumbeta na juu ya hayo makundi yanayokuja. Mwanzo ilikuwa ni nani? Mwanzo ilikuwa ni kelele. Mwanzo ilikuwa ni kelele. Katika zile tarumbeta tatu za mwanzo ilionekana kama kelele, lakini leo mmeshindwa kujenga hekalu mwezi wa 7, leo mnaambiwa unyakuo utatokea Septemba. Hapo ndio akili za Mungu hazichunguziki. Amen. Na nitakueleza baadaye kuhusu hilo. Sawa.